Kwa simu kwa sana. Iya adu maindi maindia sana. Ula kwitha nundu zako ni rahisi.
Mainga mawabingwa lakini.
Eh? Kwanza lwa bingwa lakini.
Aina thina isi ai.
Ai. Katika ngili maneno katika akili kan.
Mainga ngili mana leo.
Lon. Lon.
Microphone mode.
Alafu ya uzimbwa.
Ndio zimo hizi lakini labda ya.
Oh, ya.
Haleluya. Basi ni jioni njema ambayo Kristo ametujalia siku ya leo, ya kwamba siku ya leo tukaweze kuonana. Basi ninawaletea neno la jioni ya leo ili tukaweze kubarikiwa, ili unayepita njiani, wewe unayefanya biashara, tukaweze kubarikiwa pamoja jioni ya leo. Kwa hivyo nawakaribisha katika jina la Yesu Kristo. Bila kupoteza muda, wacha nikaweze kuomba ili nikaweze kuleta neno la jioni ya leo, ili mpita njia tukaweze kubarikiwa, tukabarikiwe mimi na wewe katika jina la Yesu Kristo. Basi Baba, katika jina la Yesu ninainua jina lako kwa sababu wewe ni mfalme. Baba, tunakuinua kwa jinsi wapita njia na wale wote ambao Mungu anasikia habari hii, Mungu kaweze kuwabadilisha. Nami Kristo ninateka nyara kila mamlaka ya ukuu ya anga ya area hii. Baba, ninainua neno lako, ninainua ukuu wako ili watu wako wakasikie. Baba, nimekuja kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba Mungu utabaki kuwa Mungu. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Basi tunaenda kusoma neno moja katika Genesis chapter 7 verse 16. Mwanzo 7. Mwanzo 7, basi mstari ni wa 16. Genesis chapter 7 verse 16. Hapo ndipo tutasoma. Neno linasema Mwanzo 7:16, nao waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili kama vile alivyowaamuru Mungu. Bwana akawafungia. Basi nitarudia Genesis chapter 7 verse 16. Na waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili kama vile alivyoamuru Mungu. Bwana akawafungia. Basi hili ndio neno la jioni ya leo, wapita njia, wanabiashara, watoto, wazee, ya kwamba neno la jioni ya leo basi ni hili, ya kwamba Mungu aliweza kuamrisha Lutu ambaye ni Lutu, ya kwamba akaweze kuingia na wanyama wawili wawili, mke na mume, katika safina. Huyu ni Mungu aliamrisha Lutu ya kwamba akaweza kuingia na kila mnyama, mke na mume, katika safina. Kwa hivyo neno linasema ya kwamba walipoingia, ya kwamba Lutu aliingiza chameleon, akangoja konokono, akangoja mbuzi, akangoja simba, wote wawili wawili, mke na mke na mwanaume, ili wakaweza kuingia ndani. Na walipoingia, basi ona vile Mungu alifanya. Neno linasema na Mungu akawafungia ndani. Kwa hivyo safina sio Lutu alifunga ile mlango. Neno linasema Mungu alipongoja Konokono ikaingia, alipongoja kamilioni ikaingia, alipongoja simba ikaingia, alipongoja wanyama wote wakaingia wawili wawili. Basi neno linasema ya kwamba Mungu akawafungia ndani ya safina. Kwa hivyo neno limetuambia katika Genesis chapter 7 verse 16 ya kwamba Mungu akawafungia. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuambia wewe mwanadamu wa Kayole Junction, wewe mzee wa Kayole Junction, wewe mtoto wa Kayole Junction, wewe ambaye unasikianga sauti kila wakati, mahubiri kila wakati, basi sikia hii sauti ya Mungu ama neno la Mungu ya kwamba Mungu anaamurisha Lutu, akaamrisha kila kitu kikaingia, ya kwamba Mungu akafunga mlango wa safina. Kwa hivyo mlango wa safina sio Lutu alifunga, ni Mungu. Kwa hivyo siku ya leo jihadhari sana, wewe mwanamke, wewe mzee, wewe kijana, jihadhari sasa, maana nyakati ambazo tunaishi, neno linasema katika Waefeso 5 ni nyakati za uovu. Kwa hivyo chunga usifungiwe nje, chunga usifungiwe nje ya safina. Basi siku ya leo kuna mlango, maana tunaona hapa Mungu alifunga mlango wa safina, na sasa nami sasa sio Lutu anahubiri sasa, wala si Lutu anawahubiria hapa Kayole Junction. Sasa ni mimi ambaye ni fundi wa mjengo ambaye sasa nimetoka kazini kujenga nyumba za watu, sasa ni ili nikakuje kujenga moyo wako, ya kwamba mlango sasa ndio huu, ni Yesu Kristo. Yesu ndio mlango. Yesu Kristo wa Nazareti ambaye yeye anaongea katika John chapter 10 verse 14, I am the door. Yeye ndio mlango. John chapter 10 verse 14, Yesu anasema yeye ndio mlango, lakini tunaona ya kwamba Mungu alipoamrisha Nuhu ya kwamba kila kitu kikaingia, basi neno linasema na Mungu akafunga mlango wa safina. Na siku ya leo nimekuja kukuchanua wewe mwanabiashara ambaye sasa unasikia neno la Mungu, wewe kijana unayesikia neno la Mungu, wewe mzee unayepita njiani, ninajua uko na mchungaji, kila mtu ako na mchungaji mahali hapo. Wewe unayepita njiani, kila mtu ako na mchungaji wake. Lakini sasa nikubalie siku ya leo nikuwe mchungaji wako hapa barabarani, ili nikaweze kukuambia ya kwamba safina ni Mungu alifunga mlango wa safina. Mungu akafunga mlango ni kwa sababu gani? Hiyo familia ya Lutu ndio ilipatikana ya kwamba ni wenye haki. Sasa mimi sijui kama wewe ni mwenye haki, sijui kama wewe ni msafi vile Lutu alionekana kuwa mwenye haki, maana Mungu anatafuta wenye haki. Mungu anatafuta mama mwenye haki. Mungu anatafuta mzee mwenye haki. Mungu anatafuta kijana mwenye haki, na ndio maana mwenye haki watakapoingia katika nyumba, basi ni Mungu atafunga mlango wa safina. Na ndio maana siku ya leo, wewe mama wa Kayole Junction, wewe mzee wa Kayole Junction, ya kwamba James siku ya leo hapa kafundi ambako unapoona kama mjengo, yeye hachoki kukwambia, yeye hatachoka miaka zote. Hapa kafundi kataishi katakuwa kakituambia ya kwamba kuna Yesu Kristo ambaye yeye ndio mlango. Yesu anasema katika John chapter 10 verse 14, mimi ndimi mlango. Kwa hivyo nimekuletea mlango, mlango wa mbinguni. Sasa si mlango wa safina, ni mlango wa kwenda uzimani, si mlango wa safina tena. Safina ilikuwa ina represent ufalme wa Mungu. Safina ilikuwa ina represent Wenye haki wataingia ndani. Kwa hivyo sasa mbinguni, sasa nimekuletea habari njema ya kukuambia Yesu, hakuna kupitia kwa mwingine ndio ufike mbinguni, hakuna kupitia kwa Maria mama wa Mungu wala kwa Mungu mwingine. Yesu anasema mimi ndimi mlango wa kuingia. I am the way, the truth. No one come to the Father except to me. Lakini siku ya leo wewe umeinamia mumama, wewe unasema wewe kuna Mungu wako, mlango utafungwa, mlango utafungwa, na hakika wewe unayeabudu Mungu mwingine utafungua nje. Wewe mzee ambaye uko na Eve watatu, basi utafungua nje. Wewe mama ambayo uko na Adamu wanne, uko na wakununua unga, uko na wakuzaa watoto, basi siku ya leo nakwambia utafungua nje. Siku ya leo ni heri, ni heri umkubali. Yeye amekuja na upendo, yeye amekuja na upendo, na ndio maana alimwaga damu kwa ajili yako. Yesu Kristo alimwaga damu kwa ajili yako Mkamba. Yesu Kristo alimwaga damu kwa ajili yako Mluya. Yesu Kristo alimwaga damu kwa ajili yako Mkalenjin. Yesu Kristo alimwaga damu kwa ajili yako Mkikuyu. Kwa hivyo hakuna Mungu wa Wakikuyu na Mungu wa Wakalenjin. Basi kama unasemanga Mungu ni wa Wakikuyu, wewe baba yako ni wa Jehanamu, wewe utafungua nje. Kama unasemanga baba yako ni Mungu ni wa Wakalenjin, basi utafungiwa nje. Hakuna Mungu wa Wakamba, hakuna Mungu wa Wakalenjin, hakuna Mungu wa Waluya. Mungu aliumba kabila zote, na ndio maana huyu Mungu ako na upendo, anapenda kahaba, anapenda mlevi, anapenda mchawi, ni kwa sababu anawavumilia. Kwa hivyo siku ya leo mlango utafungwa na Mungu atafunga mlango. Tumesoma neno mzuri ya kwamba jinsi Mungu alimwarifu, Mungu alimwarifu, Mungu akaongea na Lutu, na Lutu ya kwamba akajenga safina. Lutu alipokuwa anajenga safina, Mungu akamwambia aingize wanyama wawili wawili. Basi neno linasema ya kwamba Lutu alipongoja wanyama wote wakaingia, na Mungu akafunga mlango. Siku ya leo nimekuja kukuambia mzee ambaye uko na Eve watatu, mlango utafungwa. Kijana ambaye uko na magirlfriend wanne watano, basi mlango utafungwa. Mzee ambaye uko na Eve wanane, mlango utafungwa. Mungu alikuumbia Eve mmoja, lakini wewe umepata 50,000 umeongeza watatu, mlango utafungwa, mlango utafungwa. Mama, siku ya leo mlango utafungwa mbele zako, ni kwa sababu uko na Adamu wanne. Siku ya leo nimekuja ili ukaweze kumjua Yesu Kristo ambaye ni mlango, anayesema katika John 10:14, mimi ndimi mlango, mimi ndimi mlango. Yesu anasema mimi ndimi mlango, na kondoo wangu ambao wanajua sikio langu, kondoo wangu wanasikia sauti yangu, kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Kwa hivyo nimekuletea Yesu Kristo ambaye ni mlango, na huu mlango basi uko wazi, huu mlango uko wazi, lakini iko siku ambao utafungwa. Huu mlango utafungwa siku moja, kwa maana neno linasema katika Amos 8 verse 11 ya kwamba kutakuwa siku moja ya kwamba kutakuwa na njaa, na si njaa ya mkideri, si njaa ya ugali, kutakuwa na njaa ya neno la Mungu. Bado neema iko, bado neema iko. Ndio maana nakuhubiria kwa barabara, ili ndio siku hiyo ikifika usiambie Mungu haukuhubiriwa. Hiyo siku ikifika usiambie Mungu ya kwamba sikupata mtu wa kuhubiriwa.
Utakumbuka siku hii ya leo, kuna fundi wa mjengo aliyetoka kazini akakuja barabarani, unasema haukuhubiriwa. Basi Yesu anasema katika John 5:30, John 5:30 ya kwamba hukumu yangu itaonekana ni ya haki, ya kwamba sitawekelea mtu yeyote. Kwa hivyo hautasema hukuhubiriwa, utakumbushwa siku ya leo. Na ndio maana Noa alijenga safina, nami ninajenga safina ya kuambia wazee ya kwamba njoo kwa Yesu Kristo, ingia ndani ya Yesu. Vijana, kubali Yesu Kristo. Mama, kubali Yesu Kristo, maana anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda wewe baba. Yesu anakupenda wewe mzee, wewe mchawi wa area hii. Yesu anakupenda, anataka uingie, umkubali, uingie ndani ya safina kabla hajafunga mlango. Anasema katika Revelation 20, ninasimama mlangoni ninabisha, yeyote atakayefungua mlango wake nitaingia nami nitakula na yeye. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe kufungua mlango wa moyo wako. Fungua mlango wa moyo wako. Fungua mlango wa moyo wako. Fungua mlango wa moyo wako, Yesu aingie ndani. Nimekuletea habari njema ya kwamba huyu Yesu anaitwa mshauri wa ajabu. Huyu Yesu huwa anabadilika, anaitwa jaji. Huyu Yesu huwa anabadilika, anaitwa moto ulao. Huyu Yesu anabadilika, anaitwa nyundo. Huyu Yesu anaitwa upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo yeye ni upanga ukatao kuwili, yeye ni nyundo, yeye ni moto ulao. Kwa hivyo nimekuletea habari njema, ukasikie ama uikatae, it is your decision. Lakini siku hiyo kumbuka John chapter 5 verse 30. Yesu anasema sitawekelea mtu yeyote, hukumu yangu itakuwa ni ya haki. Kwa hivyo hautakuwa na juhudi ya kusema haukuhubiriwa. Utakumbushwa kama kuna kamahubiri huko kwa barabarani, kuna kafundi ka mjengo kalitoka kazini kakakuhubiria barabarani. Siku ya leo ndio utakumbushwa. Na ndio maana siku ya leo ninakuharakisha ya kwamba kuna mlango ambao ni Yesu Kristo wa Nazareti. Nami nimekuja kukwambia njoo kwa Yesu. Jinsi mlango huu uko wazi siku ya leo, njoo kwa Yesu, maana Yesu ndiye mlango wa kuingia mbinguni. Yesu ndiye mlango wa kuingia uzimani. Yesu ndiye uzima, anaitwa mkate wa uzima, anaitwa maji ya uzima, anaitwa Simba wa Yuda. Huyo ndio ninashuhudia mchungaji wa kweli. Basi siku ya leo mimi sijui uko na Mungu mgani. Kumbuka kuna mlango, kuna mlango, kuna mlango wapendwa, na mlango huu utafungwa siku moja. Wenye haki ndio wataingia, maana Biblia imesema katika Genesis chapter 7 verse 16 ya kwamba familia Nuhu na familia yake ndio walionekana wenye haki, na ndio maana wakaingia kwa safina. Alafu Mungu akafunga mlango, sio Nuhu alifunga. Kwa hivyo mimi sijui ni nani, sijui ni nani hapa Kayole Junction, sijui ni nani, labda uko mahali hapa haujaikiri Yesu Kristo ni Mwokozi ndani ya moyo wako, basi usifungiwe nje, usifungiwe nje. James amejitoa kukuambia kila wakati, na ndio maana Mungu ameniweka neema niwe pasta wa barabarani, si pasta wa makanisa. Mimi ni pasta wa huku barabarani. Niambie watu ya kwamba kuna mlango. Yesu Kristo ndiye mlango wa kweli, lakini kumbuka kuna mlango ambao utafungwa siku hiyo. Yesu atasema sikujui. Wakati Yesu atasema sikujui, hapo ndipo mlango utafungwa. Basi Kunaye mtu wa kuokoka, maana siwezi nikahubiri nikatoka bila kusema nani anataka kuokoka. Ninaitisha watu wa kuokoka, uokoke mchana hii, ndio siku hiyo uhukumiwe kwa haki. Na kama hakuna basi mimi ninamaliza kuhubiri katika jina la Yesu. Baba, takasa watu wako na uwainue in Jesus name. Amen.